Kipindi ambacho S2kizzy alikuwa anafanya vizuri na Diamond na nini, ni kama mli step out kidogo, kwa sababu sisi tulimtambua kwenye magoma yenu kipindi kile, ila nyewe ni kama mli step out kidogo afanye kazi za kule. Ni mliamua kumpisha au ilitokea automatic?
Hicho ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunataka.
Tunakitaka, yeah.
Yaani sisi tulikuwa tumeanza kufanya naye kazi, tulikuwa tunatarajia yeye aje awe producer mkubwa kuliko producer wowote Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakifanya sasa hivi na we are proud of him, yani sana, yeye mwenyewe anajua.
Yeah. Very proud.
Na mimi kitu ambacho nakiheshimu, kitu ambacho nakiheshimu okay.
Eh bana, naomba simu yako hapa nimuonyeshe clip ya S2kizzy akiwa amekuja.
Kitu ambacho nakiheshimu ni yeye kukumbuka kila step ambayo amepita na sisi. Mimi hapa naweza nikampigia simu S2kizzy muda wowote, nikamwambia kwamba nataka nije studio, hata awe na nani. Huo ni mlango umefunguka, ataenda pale, atamaliza kazi yake, unamuona, utakuja utafanya na wewe. Ni kitu ambacho tunafurahi. Sisi, mimi hapa kama mimi nikimuona S2kizzy, marriages ambazo anapewa na Diamond, anampeleka mbali sana, umeona?
Ni kubwa sana. Yeah, ni kubwa sana. Yeah.
Kwetu sisi kwanza inatutengenezea mazingira mazuri ya sisi wenyewe kumkubali sana pia Simba, kwa sababu yuko na mwanetu, anampa good time, anampeleka mbali, anampa connections.
Yeah, na mwanetu. Yeah, we're happy. Yeah. We're very happy.
Zile connection mwisho wa siku zitabadilika, zitakuja tena kwetu, sababu sisi ni washikaji zake ambao tumeanza naye, tumemwamini wa kwanza, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo yes, tunafurahi sana kumuona S2kizzy anapiga hatua, anaendelea kuwa mtu mkubwa.
Kubwa.
Na mimi nakwambia ndoto ya S2kizzy pale hajaanza, yani ndoto
Yeah.
Mimi labda niwaonyeshe kitu kimoja ambacho ninacho.
ambazo anazo
Imeona hii clip?
Back in days.
Hii clip ilikuwa ni miaka 7 iliyopita.
2017.
Sawa, hapa tulikuwa kwenye hotel room ya
Tanga Arusha.
Tanga.
ilikuwa ni Tanga, ilikuwa
Hiyo ni
Tanga, yeah.
kwenye moja kati ya show moja
OMG wote.
Yeah.
kubwa ya nini, ya radio moja kubwa.
Yeah. Ilikuwa Fiesta.
Yes, umeona hapa tulikuwa kwenye hotel room. Umeona mic ipo kwenye toilet paper. Lunya amekaa hapa, S2kizzy anapiga beat afu tuna beat pill. Kipindi hicho hata JBL hazijatoka. So hii ni 7 years ago.
Hivi S2kizzy ndo alisaidia wewe upate collab na Simba?
Of course. Ngoja nikwambie kitu kimoja. S2kizzy ukaribu wake na Simba ni faida kwetu wote sisi washikaji zake na nini, kwa sababu si ndio kama rafiki yangu yuko karibu na Simba, basi namuomba tu rafiki yangu anisogeze. Ni kitu rahisi tu.
Yeah.
Umeona, yani easy kwamba mshikaji wangu mimi nafurahi sana nikimuona yuko naye, anafanya naye kazi, anampeleka mbali. Kwa Masava anazungumziaje?
Imeenda viral sana.
Kila sehemu, yani dunia nzima sasa hivi
Yeah.
Yeah.
niko Masava, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ni nani? Ni mwanetu na mwanetu. Umeona, kwa sababu wale
Mwanetu na mwanetu.
Yeah.
wote wanetu sasa hivi.
Yeah.
Yes, mwanetu yule mshikaji wake.
Yeah, man.
Kwa hiyo wote wanetu sasa hivi. Kwa wale wanetu, yani unaona. Mimi Simba mwanangu. Umeona? Kwa hiyo yes.
Mwisho wa siku
Hivi ni ngoma yenu haitoki kwa sababu ulimwomba rafiki yako akuombee kwa rafiki yake?
Hapana, hapana, kwanza ngoja, hiyo collab haikuombwa. Hiyo collab ilitokea, umeona? As matter of fact, yes.
ile tunaombaga si vibe
As matter of fact, yeah, ni vibe. Ile ngoma yenyewe kama unavyoisikia Diamond alivyoipiga. Mimi nilipigiwa simu of course na S2kizzy, nikaambiwa niende nikafanye verse, and then nilipofika pale it was a vibe na ilikuwa ni ngoma kali sana, na ni ngoma ambayo mpaka leo hii nakwambia kiukweli inawezekana mimi ndo naichelewesha hiyo ngoma, lakini Diamond hana shida yoyote na ile ngoma.
Sio Diamond.
Yaani ile ngoma iko sawa, na mimi hapa ikifika muda ambao itahitajika itoke itatoka.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo ni muda tu, lakini sio kwamba eti kuna mtu yoyote anazuia ile ngoma. Diamond kashakunjua na ule wimbo kashauacha, kashasema mdogo wangu nenda. Kwa hiyo yes, we good to go.
That's nice.
Country.
Speaking about the shop kwanza. Mimi kuna nguo nilikuwa nataka nivae leo, ilikuwa ni koti ya Country Wizzy ambayo imeandikwa 1989. I'm sure yeye haikumbuki hiyo nguo. Lakini ningeivaa ningekuja nayo leo hapa angekumbuka. So nikasema kwa nini sio nyeupe ya rangi kama hii?
kama nyeupe hivi, sio nyeupe?
Nikasema kwa nini nije nayo wakati nakuja dukani, you know?
Kununua nguo nyingine.
Yes, yeah. So kama mnavyoona kuna vitu ambavyo ni noma sana. I'm very proud of my brother.
Mimi nimenunua hapa ujue.
Umeona eh?
Nimeona unavyovaa.
Yeah.
Yeah, umeona. So yani
Umetoa hela?
Of course.
Of course, bro. Yeah, for real.
mimi I'm very proud of him and
Huyu mwenyewe ananunua.
Yeah.
I'm sure huko
Nitakuamini.
Mimi nanunua bro, it's not
tunapoelekea,
Kweli eh?
a joke. Yeah, bro.
Hii
I'm sure
Mimi sio duka langu hapa
biashara bro.
tunapoelekea kutakuwa
friend.
Ni kuzuri.
ni kukubwa zaidi. Yeah.
Ah, okay, Country.
Yeah.
Mimi na swali moja kwako kuhusiana na S2kizzy.
Yeah.
Do you think S2kizzy ni game changer?
Yeah. Big time, bro.
How?
Amechange vitu vingi sana. Dedication yake kwenye industry, it was big na ni massive sana na iko very active. Ukiangalia jinsi ambavyo hata ametoa wasanii, S2kizzy ni mtu ambaye alikuwa anahakikisha kila msanii atakaye record naye inakuwa ni hit song. Nakupa tu mfano mdogo. Hii ni studio ambayo tulikuwa tuna record. Hapa ndo hii ndo beat yake ya kwanza S2kizzy. S2kizzy ni huyo hapa. Mwangalie S2kizzy alivyokonda, maskini ya Mungu. S2kizzy wa watu. Aka ndo kazombi jamani. Hii ndo beat yake ya kwanza ambayo imemtoa duniani.
Charlie.
Ehe, umeelewa? Kwa hiyo tunapenda kufanikiwa. Cha kwanza tunapenda kufanikiwa na S2kizzy amekuwa ni mtu ambaye amededicate sana maisha yake ya muziki. Yaani S2kizzy ni producer ambaye Hata kama huna idea, anakuleta kwenye mood na unapata idea. Mimi S2kizzy kashanitengenezea nyimbo, amenipigia melody mwanzo mwisho. Yani mimi nataka tu niandike mashairi kupitia zile melodies na nilivyoandika imekuwa hit song. Unajua?
Ambayo ni ngoma gani?
Haijatoka, inaitwa Assalamu Alaikum.
Wewe umesemaje hit song na haijatoka?
Yani I swear to God, mimi si msanii, mimi sinajijua nyimbo zangu. Mimi Assalamu Alaikum.
Inaitwaje?
Habari gani?
Mashallah. Mashallah.
Soon kuna ngoma inatoka hapa, I just tease it. Niko na my brother, ni exclusive kabisa kwa sababu tuko katika duka lake hapa sasa hivi.
Kwani nimewaambia tumefanya pamoja.
Unajua?
Kwa sijui.
Sasa si unaona promo nyingine hii hapa.
Yeah, unajua kwa sababu tuko, umesikia bro, kwa sababu tuko dukani kwako hapa sasa
Nyie vipi bwana?
Sawa, sawa, I accept.
hivi. Kwa hiyo no worries.
I accept.
Kwa hiyo yeah, it's gonna be crazy. Unajua zile. Kwa hiyo yeah, muda wote kuanzia sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo watu wanajua cha kufanya, waendelee kufuatilia.
Unajua cha msingi ni kwamba mimi nachopenda kusema ni kwamba type ya mziki ambao Conboi, mimi, Msamiati, Lunya, Mona nafanya ni mziki ambao unaweza kuwa unachukuliwa poa kutokana na industry yetu.
Anytime.
Bado tupo kwenye kiwango tunasema third world. Yani sisi Tanzania tupo, yani inabidi tu kinaiti leo sisi tunakuja kukijua kesho. Ndio tunajua thamani yake. Kwa hiyo tunajaribu kukipush na kuwafanya watu wakae katika hiyo comfort zone ya kila siku kutengeneza mziki. Ndio maana unaweza kusema hata ngoma mpya sijaisikia kwa sababu ya vile ambavyo tunafanya hiyo dedication ya huo mziki. Ni mziki mgumu sana ambao kuwafikia watu wengi sana, tofauti na muziki ambao ukikaa sijui ingiza pale, panua mapaja, sijui nini nini, lete pombe, sijui nini, unaelewa?
Sisi tunafanya muziki wa Gen Z.
Yeah, kwa hiyo lakini tunajaribu kutengeneza mziki ambao hata leo hii ukimleta msanii wa duniani, international artist, let's say unamleta Lil Wayne, unamleta Kendrick Lamar, anataka kuwa happy na kuwa proud kuenjoy show ya msanii wa hip hop. Na kushaurini mapromota, tafuteni serikali kuu, mtatia aibu nchi.
Exactly.
Msamiati njoo ongea kidogo najua.
Kwa sababu sisi tunafanya muziki wa Gen Z.
Mtatia aibu nchi. Na hadi Viingereza vipo.
So
Okay, sawa.
Vya wazungu, vya wazungu leo.
tuongee tena.
Msamiati njoo. Kanti usiondoke mzee wangu.
Nipo.
Okay.
Unajua ni 50 Cent, angalia ni mwili, lazima
We,
Amone 50 hapa,
uachie space.
ukete kanono bagwite.
50 Cent wa Mbeya.
Watu wanasema ifike time wewe na Mashati mmalize tofauti zenu.
50 Cent wa Mbeya.
Uanze kuvaa mashati.
Mma bagwe tuketaga kanunu, watu wanatafuta hivi vitu. Kuna watu wanakesha, wanaanza kuhangaika asubuhi, wanasema si jimu ushauri wa nani, si kamfate nani, ufanye nini, uso tumevuka huko.
Hip hop.
Mashati alafu mili, watoto wanalia sana. Wanalia, uwezi kuwafunikia vitu vya namna hiyo, acha endelee kuenjoyment.
Sawa, kuna wasanii wengi sana wa hip hop. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao pia umetokea Mbeya na umekuja Dar es Salaam, umekuwa na chemistry nzuri sana na country. What the special? Kuna wasanii wengi sana wa hip hop. Kwa nini mmekuwa mna match vizuri sana na country?
Hao wengi, lakini hao wengi hawako mainstream. Sisi tunapigia huko. Yeah, wako wengi sasa apigii.
You already know.
Unajua kuna level ukifikia, kuna kila moja kuna stage za watu wote.
Johari kibao.
Wewe uko kuna sehemu ambazo hapa ambapo tunazungumza kuna watu hizo hawana hii access ya kufika hapa. Mimi niko sehemu ambapo nipo kwa sababu nimekuwa nafanya vitu katika level hiyo. Watu ambao we
Alafu umetoka Tukuyu tumekuamini.
Huyu ni mbali sana.
jo baga ube. Mimi nilikotoka nimetoka mapolini. Unajua wanavyosemaga, unajuaga zile wanasema ukizaliwa
Kilomita 100 ngapi kutoka Dar es Salaam?
Block T sio mapolini bana.
da form 6.
Alafu anachana kwa Kilugha na tunamuelewa.
Hapana.
Kitu cha ajabu kuliko vyote.
Hapana. Sasa usio mboy. Block T sio porini bana.
Sasa si umeona wanaketaka kanunu.
Watu wa Ulaya hawajui.
Hata watu wa mjini hawajui. Inawezekana hata yeye hajajua. Kuelewa kuhusu mtu kwa sehemu unayotoka mimi, kwa mtu mwingine anavyofikiria. Kwa hiyo unapozungumza Block T, kungekuwa kuna vitu ambavyo vinatokea. Ingekuwa na mimi you know, lakini jobaga ifingu joba.
You know nyinyi.
Pa Block T bakujoba ifingu joba. Umeelewa?
Kama kwangu.
Ni tabia, ni vitu ambavyo viko ndani ya watu, haijalishi vimetoka wapi, kwa sababu tumezaliwa navyo. Na nilikotoka mpaka kufika hapa, kuzaliwa da form 6, ila kutoka Mbeya mpaka kuja kufanikisha sehemu tunazofanikisha sio mchezo. Wewe kwa experience yako nadhani unaelewa mpaka ulipo hapa, lakini kwa sehemu ambayo nipo mimi na wazee.
Okay, kwa asilimia kubwa ngoma zako nyingi unachana sana Kinyakyusa, si ndio?
Yeah.
Okay, mashabiki zetu wa Shinyanga, Songea, tuna
Wajifunze kina
Inasikitisha kwa sababu wakati napiga Mwaisa watu walisema hivyo, nikapiga shoot, nikapiga twende wote shoot, Marafiale shoot, tumeondoka shoot, ngoma la serikali kuu shoot, na
Kwa kifupi wanaelewa.
inabidi wajifunze.
hits zaidi ya 3 4. Naulizwaje hili swali tena leo?
No, yani nisikilize bro.
Zimetoka wapi? Nakuelewa, yani ngoja nikwambie, nakuelewa kwa level ya kwamba maana kuwa na hit ni countrywide, sio kwamba ni Dar es Salaam peke yake. Nafanya Kinyakyusa mshamba Mbeya na hit nchi nzima, maana nchi nzima ni nchi nzima mpaka nje ya mipaka, ndio sema ambayo tuko sasa.
Mimi nadhani msamiati amefanya watu wengi wajifunze Kinyakyusa.
Lugha je?
Kwa sababu sisi ukiangalia mziki wetu kuna wasanii, kuna mashabiki zetu wengi walikuwa wanapenda mziki wa kina Lil Wayne, walikuwa hawaelewi hata Kiingereza wanaimba vipi. Kinyakyusa watu hawaelewi anaimba nini, lakini at the end of the day wanakuwa wamekariri verse na vitu kama hivyo. Baadaye wanajifunza like okay, hapa alikuwa anaongea nini na vitu Kama hivyo. So it's his time yani.
Una ngoma ngapi ambazo hazijatoka za Kinyakyusa? Ambazo hazijatoka.
Ni zote.
Yani sina mziki ambao hujatoka Kinyakyusa, kwa sababu Kinyakyusa ni tabia. Yaani kila kitu ambacho hakijatoka kuhusu mimi ambacho kinafuata kutoka mimi, identity ya kwangu mimi ambayo inanifanya kuwa mimi mpaka mimi na wewe tunaongea ni Kinyakyusa.
Ni Kinyakyusa.
Kisingekuwa Kinyakyusa tusingekuwa tunaongea.
Lakini msamiati mara ya kwanza ulikuwa unafanya kawaida afu ikastuck.
Yeah.
Tumefanya sana interviews na nini lakini ilistuck. Baada ya kuja kwa namna hii ndo umeondoka hivyo. Ndo maana unaendelea kufanya hivyo kwa sababu ushajaribu mara ya kwanza.
Kwa sababu kila mmoja anajitafuta sehemu yake.
So umejipata hapo.
Aha, unasema?
Umejipata hapo.
Aha, sijasikia vizuri na matatizo ya masikio. Unasema?
Umejipata hapo.
Kwambieni leo kwa sababu mpo karibu hapa na mashabiki zenu mara nyingi wanatamani sana kuona project za OMG tena na tena. Leo kwa sababu mko pamoja hapa, sijui nani angelizungumzia hili.
Huyu hapa ndo kiongozi.
Huyu hapa ndio kiongozi wako. Wewe hapo, wewe hapo.
Ungeongea wewe
IT ungeongea.
Wewe hapo.
Mbona hili swali nataka mnatupia na hili
Anyway, sawa.
Huyu.
swali.
Huyu hapa Loja, huyu
Okay.
Huyu ndo kiongozi.
hapa IT. IT wa kundi.
Naomba nitumie nafasi hii naomba nitumie vizuri sana nafasi hii.
Conboi, hebu muangalie vizuri Samia Swaga anavyolijibu hili swali.
Naomba nitumie vizuri sana nafasi hii.
Anaomba aitumie vizuri.
Swali lako lilikuwa
Project za kundi.
Swali la project za OMG.
Kama mnavyoona sasa hivi kila mtu anafanya kazi independently kwa sababu ya mikataba. Kwa mfano Lunya yuko kwenye label kubwa, record label kubwa, major label, anafanya vitu vikubwa. So tulipeana nafasi kwamba kila mtu afanye vitu vyake, lakini very soon tunakuja na ngoma ambayo tumefanya wote na tumefanya na msanii mwingine mkubwa sana. Yaani ninavyoongea very soon maana yake ni very soon kweli kweli.
How soon it is? Kwa sababu tangu mwanzo kusema soon.
Lakini sasa kitu kingine, hii ngoma haitakuwa ngoma ya OMG, itakuwa ngoma ya moja kati ya msanii wa OMG ambaye amewashirikisha wengine, kwa sababu tumekuwa tukiulizwa sana swala la OMG, lakini tukisema sasa tulete ngoma za OMG sasa hivi, vitu vitakuwa vingi.
Tunazungumzia OMG sio ya mmoja.
Unajua sasa hizi maisha yameelevate, ni tofauti na zamani tulivyokuwa tunaishi. Tunakaa ghetto moja, tunafanya muziki kwa pamoja. Sasa hivi tumekuwa kama familia, kila mtu anafanya project zake, lakini watu bado wana ile swali kwamba OMG mtafanyaje, mtafanyaje? So mimi nachoweza kusema kwamba ngoma itakuja ambayo mtawasikia wasanii wote wa OMG.
Oh yeah?
Yeah.
Yani kwa kifupi, yani OMG wana madude zaidi ya 200. Mimi ndo nakwambia. Sasa mimi nakuja kama semaji fulani ambayo lipo lipo, yani chawa.
Baba. Baba.
Mwija kufanya OMG.
Chawa la OMG, chawa la OMG. Machizi wana nyimbo zaidi ya 200. Mimi kuna moja nimewaibia inaitwa Kutwa Kucha.
Ambayo okay.
Naichukua, mimi naichukua, wamenishirikisha hawajatoa.
Hapo unaifanya wewe.
Hatukumpa lakini ameiba.
Mimi nimeiba mwenyewe kinguvu. Cha msingi kama watu wanaotaka kununua albums, matajiri, hawa ni wasanii. They have everything. Put your money on the table. If you believe like OMG is the business, put the money on the table.
Yeah.
Wanakudelivia kazi zao. Wana kazi zaidi ya 200. I swear to God.
Okay.
Nadhani Quick Rocka ni shahidi na ndo ana projects zote. Kwa hiyo just S2kizzy nani, it's just ni biashara unajua.
Mziki ni biashara and we are open for business.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, hicho ndo tupo wazi.
Tupo wazi.
Hizi ngoma za OMG za producer ni nani? Lufa au?
Zimekuwa produced na maproducer tofauti. Kuna Lufa, kuna S2kizzy,
S2kizzy, Lufa,
Ah, okay.
kuna Ami Wave,
Ami.
Yeah.
kuna
Pomeka,
Omega.
Bobo, kuna Pomeka, so yeah.
Yeah.
Na hichi ni kizazi cha maproducer ambao wote wakati tunaanza kutoka tuliwaamini.
Bobo.
Watu wengi au wasanii wengi wakubwa walikuwa hawawapi masikio hawa maproducers ambao tunafanya nao, mpaka hata S2kizzy mwenyewe watu walikuwa hawapi
Yeah.
Alianza na nyinyi?
masikio, lakini alianza na sisi, alianza na Country Wizzy,
Yeah. Yeah, of course.
Piga langu. Alianza na nyinyi?
ametoa ile dude lao. So hivyo yani tupo nao yani na
Of course.
Kabla ya mjui alikuwa shisha mjua.
yeah. Yeah. Watu wengi walikuwa wanasema mziki wetu uko mbele ya muda. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tumeutanguliza mbele afu tumekutana nao sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwako Country Boy tumezungumzia mambo ya zamani kidogo, OMG na nini. Mimi nakumbuka wewe na Moni hamkuwa ni kundi, lakini mlikuwa mnaitwa Moko, mna project zenu, hakuna matata, ilifanya vizuri.
Moni. Moko tuna album inatoka mwaka huu mwishoni. Yani mimi na Moni, yani
Wewe na Moni Central Zone.
Kanti mbona mzuka sana?
Moko, yani I'm so happy today, you know what I
Amefurahi.
Nataka na vibe sana.
mean? Moko tunatoa album, mimi na Moni tuna nyimbo nyingi sana. Nadhani mwezi wa 11 mwishoni inatoka nyimbo ambayo itatambulisha album. So get ready, man. The family is not separated.
Still nyinyi sio kundi lakini.
Sisi sio kundi, sisi ni family. Ndio maana kuna Moko ni mimi na Moni tu. Tukikutana wote inaitwa serikali kuu. Utamkuta huyu, utamkuta huyu, utamkuta mimi, utamkuta Conboi, utamkuta Msamiati, nani nani.
Zadi.
Hiyo ni serikali kuu. Alafu kuna OMG utakuta wao watatu ambao pia wanaweza kawa wanafanya kazi zao kila mtu independently. Kwa hiyo sisi ni family ambayo tumeamini kwamba tutaendelea kuishi milele na
Lakini we still OMG.
Oh yeah.
tutasapotiana kwa hali na mali. Unaelewa? Kwa hiyo chochote ambacho tunakifanya ni biashara nzuri ambayo tunaamini tuliiwekeza kwa nguvu kubwa na talents za kutosha ndani yake.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.